By the way, chukua mzigo wako.
Ni babu yako ako hapo ndani ama nini?
Sijui.
Chukua mzigo wako.
Mimi naichukua hii pete. Namkabidhi huyu.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Hebu ngoja. Hebu ngoja.
Ngoja. Ngoja. Ngoja.
Simu inampatia hii pete huyu. Haijui masharti yake.
Mbona wewe unaishika?
Naishika ni yangu hii. Hii ni yangu.
Kikao tena imeitwa. Na hata sisi tumechoka bwana. Mimi nataka kurudi nyumbani bwana. Mimi hata sasa nimesahau hata kwetu inakaa aje bwana. I've forgotten the place where I live, how it stays. Huku ni visirani tu, leo huyu amke amepiga huyu, leo huyu amke sijui mara hajapewa chai, mara sijui nani hajachemshiwa maji ya kuoga. Nikuulize wewe, huyu ni mke wako unakasirika ati hajakuchemshia maji ya kuoga?
Yeye mwenyewe wajua majukumu yake.
Majukumu yake kana nani?
Kwani mimi ni mke wako?
Kila siku kinichemshia maji.
Ndio umefanya majukumu,
Ngoja, kila siku
Nikuulize swali. Na hii jua yote bado unachemshiwa maji. Unajua hata wewe unaekanga
unachemshiaga kama nani?
Alikuwa hajaja huyu, lakini sasa yuko.
Lakini nikuulize. Yaani wewe unapendanga tu kuleta vita. Hii jua yote unachemshia maji ya nini?
Kwa nini nisichemshiwe maji? Na ni haki yangu.
Ya nini? Sio tu maji baridi.
Ya kukanda mwili.
Na ujue ukikaa hapa na mimi hapa uanze zile kelele zako.
Kelele gani?
Ya kuweka Ukianza kelele nimekuweka hapa.
kelele gani? Basi sisi nisiongee.
Ukianza zile kelele
kila nikiongea mimi napiga kelele. Kila nikiongea napiga kelele.
Kama Kama sasa unapiga.
sasa nataka niwe bubu. Nataka niwe bubu.
Usiongee tu pole pole. Na wewe ni nini unaamsha mtu asubuhi na mapema akujui ati akupikie chai? Huyu ni mke wako.
Wewe hujui kama mimi nilipata bibi mpya sasa.
Tumefika hapo.
Kwani hujui kama mimi nilipata bibi mpya? Kwa basi sasa hii yani ndo controller yani.
Yalikuwa hayo ndo yalokuleta huko.
Ndo alimleta huko. Kwani
wewe saa hii tu ukitoka kuambia huyu ni kazi yake.
Mimi ni mgeni wake.
Kwa hivyo kama ni kazi yake.
Kazi yake si mama mtoto pia.
Wewe pia si mgeni wake, ulishaambiwa uende. Visit yako ilishaisha.
Nende wapi?
Angalia cheki. Angalia sasa, angalia mwanamke anang'ara, mpiga dera, nimemchapa dera nyingine jipya, angalia mtandio mpya. Ng'ara ng'ara tu.
Miaka 10 hiyo ndo kazi ilikuwa ni hiyo.
Ile kuchapwa haikuwa tosha. Mama Misi, ile kuchapwa haikuwa tosha, si ndio? Na mliambiwa muachane na mke wa mtu. Bibi ya wenyewe is a no go zone. Ile kichapo haikukutosha. Nikaa ikuingia, si ndio? Wewe pia uliona watu wanachapa ukaonjwa kidogo, bado wewe uko tu hapo.
Huyu mwenye mdomo, mwenye kutapika tapika maneno kama sijui.
Nilitapika.
Kurusha
Wewe hujui tulikuwa tunachapiwa nini?
Sijui kwa nini.
Uliambiwa uachane na bibi ya mtu.
Hakuna.
Wajua
babu.
Sawa.
Nachie mwenyewe ama bibi zangu hao wangu sasa.
Wewe pia kumbuka uliambiwa wewe ni next.
Next gani?
Enda tu kwa mke wa mtu.
Wewe ushakuwa bibi yako.
Sina kwambia nimechukua bibi mwingine sasa brand new. Walaki sasa mimi hata sielewi, sipati usingizi. Yaani makelele kila siku mikutano.
Sasa mimi angalia, si mabibi zako wawili hawa. Eh?
Umechokesha sasa.
Nakuuliza mabibi zako wako wawili hawa, si ndio?
No?
Hao wote wako. Sawa. Sasa na mimi na nyote watatu. Na wao nyote watatu.
Sitaki mazoea na wewe.
Mazoea gani?
Ujinga, unaona ujinga uko
Na waoa wote watatu.
Wewe
Wewe si wewe wewe wenyewe mlalo heshima.
mwenyewe
Sasa huyu wako wewe si mwanamume.
Usiwe msenge hapa wewe.
Angalia.
Usi mwanamume.
Wa msenge wewe msenge.
Sawa. Sasa kwani si umuulize huyu?
Kwa hivyo yakwangi mwanaume. Unajua wewe unaongeanga ukweli.
Ilishaga ile.
Mataka ya mwanaume anataka kufanyia Ilishaga nini?
Ilishaga. Ilisha.
Wewe wamuona ni mwanaume.
Mashini haina nguvu.
Sasa kama mashini imeisha wewe unataka kuchimbua huko nyuma.
Sijasema nitachimbua. Sasa si yeye Zuchu tu. Zuchu.
Oh, kwa hivyo kwa macho yako wewe unamuona yeye ni Zuchu.
Hata na mabibi wawili hata wafanyia nini?
Ah, huyu mjela jela huyu, wajua alitoka jela huyu.
Toka jela ulinifunga wewe. Ati mabibi wawili wewe.
Nani?
Wawili wote hawa tena kuna mwingine yuaja.
Huyu ni bibi yako wewe huyu. Mimi si bibi yako.
Lakini umenizalia.
Nani?
Umemzalia nani wewe? Wewe mwenyewe umezaa.
Na si umemzalia kwani
Nani?
Umezaa nini?
Bahati.
Nusu umezalia huyu.
Nani?
Kwani Bahati ni
Yuko hapo
Wewe nao wasisitiza nini?
mtoto wa nani?
Ni watoto wake huyu.
Si ndio?
Mimi heri wangu.
Wewe uko na watoto wewe.
Wako vibwengo.
Wewe hauna watoto.
Wewe hauna
Wewe hauna watoto.
Wewe una watu gani sasa?
Sinajua huna watoto.
Ulijuaje vibwengo?
Hauna watoto.
Wewe
Wewe ulijuaje na vibwengo?
Nikawa alienda kuguzana huko ni kwa bedroom.
Ulijuaje kama watoto wake
Mtu wa Pampers.
Mtu wa pampa si enda kwa shamba ya watu wa matoke.
Mmoja wapo pia wewe na.
Hawa wote walikuwa ni hao hao madevo
Yeye mwenyewe aliparalyze, yeye mwenyewe aliparalyze kuanzia huko mpaka
Huyu akatoa kizazi akafanya kutiliwa mimba na yule.
Haya.
Wote tukaambiwa hapa hapa.
Sasa mbona nyinyi
Kizazi kipo.
Sasa mkisema sasa mtuonyeshe ni yupi ambaye
Kizazi hakuna.
Kizazi kipo, tulibadilisha kizazi, si kwamba kizazi hakuna.
kazalisha na
Kizazi hakuna kivipi?
Niwaulize nyinyi. Nyinyi wawili nyinyi. Hapo penye tulienda jana na nyinyi. Ni nini mlikuwa mnafanyanga hapo? Juu hiyo mahali ni riski sana.
Wewe hata usianze kuyaongea.
Usianze kuongea huko huko kusema nani na mlianzaje kwenda huko?
Kwa nini asiongee?
Kule mahali watoto wangu wale wadogo walikuwa kule, nikimwambia huyu bwana mkubwa, hapa mahali hatutakiwi tuondoke sahihi, tukae hapa mpaka wale watoto wariliziwe. Watoto wakiriliziwa, Ile design
Mimi nikae pale kwa jeshi.
Sasa wapaogopa sasa hivi.
tuichukue. Sasa si tulikaa mpaka watoto waliporiliziwa ndo
Hiyo nauliza. Kwa hiyo msitu yenye nasikia hadi watu wanaongea. Huko ndo mlikuwa mnaenda.
Huko ndo kwenye nini,
Like huku juu mko sawa.
huko ndo kuna ule mkutano mkubwa sasa kule.
Na bado mnataka kurudi huko. You still want to get back.
Si we still want to get there.
Bado mnataka kurudi huko.
Mimi haja yangu nataka wale watoto walikuwa watoke. Watoto wakitoka, watoto majini gani?
Watoto majini.
Wewe nani alikwambia watoto ni majini?
Wewe uko na maadasho ya kuzalisha unasema watoto majini.
Sasa watoto waliokuwa wakisaidia baba ni watoto gani?
Sasa wako ndani ya hiyo msitu hiyo.
Hapana, ni nguvu.
Wako ndani ya hiyo msitu.
Ni visirani wale baba.
Ukiato lini mtoto akawa kisirani wewe mama?
Bado wafuatilia.
Mchina wako. Nataka msizone mjapani wako.
We. Wako ndani ya hiyo msitu wa watoto wakitoka nini wafanyike?
Sasa niambie watoto wa Pampers wako ndani ya msitu.
Wako hapo hapo.
Wanafanya nini?
Wanafanya nini?
Wako kazini.
Kule wanaishi maisha mazuri hata huku kuna maisha
Kazi gani?
Wako kazini kule.
huku.
Watoto wako kazi.
Kazi gani?
Watoto wanavaa papa tu vipi tunatembea huko
Wako shughuli kule.
Walikuwa wameenda kuchukua hiyo pete venye alivyotandikwa.
kazi.
Sasa akafikiria acha mimi ni twende kule.
Sasa kataka kutubwaga hapa, wakataka kutubwaga.
Ah, lazima ile basi kama ingekuwa ile hatukuchukua tungekuwa sasa hivi.
Unajua mahali
Sasa ulikuwa unataka tuende na nyinyi ndio.
Ah, si ni bodyguard. Sasa si ni mabodyguard.
Unajua mahali tumetoka kuchukua hii kitu jana.
Huu ni bodyguard wako.
Ni mahali yenye unaanza kujifanya
Huyu mama anajua chochoro.
Ah, sijifanye ndugu yangu.
Ameiona, amejua.
Unaona mahali tulienda kuchukua
Alikuwa ananiambia nikusukume kwa shimo huyu. Pale ilikuwa tunataka kuchukua.
Kitu ya kwanza Kuna
Umesikia? Alikuwa ananiambia ati nikupush kwa shimo.
Yeye ndo aliniambia basi tumtoe huyu kafara.
Pastor tutafuata
Huyu wewe Yule.
Bado mnaanza na stori za kafara. Hujatosheka kupigwa wewe.
Nikamwambia mimi siwezi.
Si huyu ndo alikuwa ananiambia.
Nikamwambia mimi siwezi kusukuma huyu mtu alituokoa.
Sasa mtu ambaye wasaidia
Anawasaidia, mbona Nani?
Si ni huyu. Ni huyu alikuwa ananiambia hivyo, mimi nikakataa.
Kwa hivyo mlikuwa mmenipangia mpango wa kwani
Alafu alikuwa anasema Anasema ati tusieleze watu.
Mwanzo wewe ndo ungefaa kule.
Huyu ananitakia mambo mengine ambayo sio. Unaona, huyu bado yuko kwenye ile
Wewe ndo unitakii mazuri wewe.
Ya kutakia mambo mabaya huyu.
Niwaulize hapo ndani au watu walikuwa wanaongea hapo juu, sikuwa naona nyumba yoyote hapo ndani ya hiyo msitu, na ni msitu mchana iko, lakini kuna giza giza.
Pale Pale ile ni hekalu, yani ile ni nini, ile ni tuseme ni pale ni tuseme ni
Ni nini iko hapo ndani?
Pale ni mahali patakatifu.
Pale patakatifu.
Takatifu gani?
Takatifu gani?
Takatifu gani?
Pale ni kingdom ya wenyewe.
Sasa ndio himaya wenyewe, himaya takatifu ya wenyewe. Mbona waogopa kusema?
Takatifu gani?
Pasta wako kupitisha kwamba pale ni himaya takatifu.
Nyinyi wenyewe mlikuwa na bahati, wale walikuwa wanatuharasi pale.
Mwana hawa nyinyi mliwaokoa.
Wale walikuwa wanatuongelesha, nyinyi mlikuwa na bahati, mlikuja wameenda.
lakini hawa bado kule hawa.
Wale watu walikuwa wanaongea pale.
Hata hao hawawezi rudi, wanajua.
Kufia hao.
Unaona mali tumeenda, hata nyinyi watatu mjichunge.
Hao wakienda
Kama hawa wawili hao huko ndo wanaendanga. Kama sisi ndo tumefanya hii kazi kwa muda na huko penye tumeenda ndo tuliogopa hivi. Chunganeni na hawa.
Lakini huyu kijana na huyu bwana ana roho mbaya bwana.
Zaidi yako wewe.
Ananiambia ati
Wewe unarombea sasa zaidi ya shetani wewe. Wewe huyu si ndo alikuwa ananiambia tukusukume.
Anasema eti
Ukumbuke akinong'onezea akiniita kando alikuwa ananiambia.
ili yule mtu wa moshi asitoke kule akakuja hivi, kwa sababu ile pete tumeichukua lazima atakuja. Sasa tulikuwa tukusukume wewe.
Sasa umeongea vizuri, tukusukume wewe, wewe ubakie kule.
Lakini sasa hivi lakini sasa
Njama hiyo imepanga.
Acha niwaulize, kwa hivyo hiyo pete bado yataka mtu venye ambavyo hamkumsukuma yule, hamkutoa sacrifice.
hivi hiyo pete bado inatafuta inatafuta mwili.
Kwa hivyo bado yatafuta.
Hiyo inatafuta mwili. Hiyo inatafuta mwili.
Mtajitoa wenyewe nyinyi mazimu wawili, mtajitoa wenyewe.
Tena nataka huyu. Huyu huyu.
Umesikia?
Ate? Koma.
Koma wewe.
Sukumana, kwa nini msijitoe nyinyi wenyewe?
Na wewe. Ume- Mmekuwa mkiogopa hii pete tangu tutoke huko jana.
Hiyo ni moto, hiyo
Mbona nikikufanyia unataka
Unaogopa eh?
Wewe tulia bwana.
Wacha hata hivi. Wewe hii pete ulisema ilipitishwa kwa familia yako. Hii pete ni ya nini?
Alafu uchunge nayo pete. Hiyo pete.
Hiyo pete. Kuna mambo mengi sana.
Huwezi niambia umeishi na hii pete yote time yote. Kama vitu tuliona, hapana.
Inapotea inaenda wapi?
Hapana.
Hiyo pete
Alikosea masharti huyu.
Masharti gani? Wewe pia wewe ukiona kila kitu unabeba tu.
Ulikuwa umevaa hii kitu ile siku ukipotea hapa kama
Alikosea masharti.
Huyu. Gumbe. Venye ilitoka hata sikujua ilitoka vipi hiyo kitu.
Ambapo nikipovaa naweza tokea kwa bank.
Nakwambia hiyo.
Mbona mimi haikunipeleka huko kwa bank?
Unataka kwenda Russia?
Ilirudi kwa mizimuni.
Unataka kwenda Russia?
Nyinyi mlitoa wapi?
Nyinyi kama sisi tulitoka kwa msitu mwingine huko.
Sasa ni huko.
Waulizo wataka kwenda Russia.
Wataka kwenda Russia
kufanya nini?
Na kuna
suka tembee urudi, vaa hiyo pete.
Kwa bank.
In 15 minutes.
Wewe.
Uende ufanye shopping urejee.
Wewe.
Kama utarudi.
Ni warongo
wewe ufanye, nenda ukafanya shopping, nenda mpaka
huwezi kwenda.
Kama hao ndo wanaogopa, hata huyu nikimwambia shika pete yako.
Wamwona huyu pasta ni muongo.
Wewe bwana kaa.
Asikudanganye kama alivyonidanganya mimi nikafanya Vaa hiyo kama hutageuka chura.
Asikudanganye kabisa.
Angalia huyu alikuwa zindi, alikuwa ile mzindiko wa
Maana huyu haongei ukweli huyu.
Siongee ukweli kivipi?
Anajua kabisa hii pete si pete ya halali.
Hii pete hebu tupeka
historia ya majini.
Juu hii kitu naiangalia hata pale tuliitoa. Tulikuwa tunaitoa kama tumefunga macho. Juu ilikuwa ni nyingine hii light.
Mwangaza.
Kuna mwangaza mwingi.
Macho yangu kidogo inaonaona giza. Na tulikuwa hivyo. Iko na ni nini cha maana hii kitu iko nayo yenye juu pete zote tumejili nayo ati hii sasa hii iko na
ile time imetoa sauti, kuna sauti imetoka.
Ilitoa kitu kingine hapa.
Sauti nyingine hadi nilikuwa nakimbia.
Iko na nini?
Hiyo pete
Sasa na wafe.
Ni yangu nilipewa na babu.
Ukazeni hapo hapo.
Maelezo ya hiyo pete, kile ambacho nataka niongee nitapewa. Sasa wakati nilipochukua hiyo pete, nataka hiyo pesa, nikaletwa hiyo pesa. Baadaye nilipopewa hiyo pesa, huyu bwanangu akaja.
Pesa uliitisha kupitia hii pete.
Kwa hiyo pete. Bwanangu akaja. Alipokuja hapo akaniuliza, mbona bibi yangu uko na pesa nyingi? Nikamwambia ni hii pete nimesema nataka pesa, kwa hivyo hiyo pete nikapewa. Kwa hivyo hiyo pete, maana ya hiyo pete nilimwambia wachukua hii pete lakini iko na masharti makubwa.
Angalia hiyo pete, hiyo
Hiyo masharti yake.
Usinyamaze huko.
Nyamaza tusikie.
Sawa.
Wataka kwenda kuiuza.
Masharti ya hiyo pete nilimwambia chukua hii pete lakini usichukue mwanamke aina yoyote kama si wako.
Ningeishi vipi?
Waona?
Umesikia?
Ungeishi vipi ulikuwa huna bibi?
Na sio ni bibi yake.
Ulikuwa huna bibi.
Sasa hiyo pete angechukua bibi mwingine italeta matatizo. Hiyo pete.
Ndio maana sasa imeleta matatizo.
Ndio maana matatizo iko hapa.
Ndio haya, na nilimwelezea kila kitu huyu ajue.
Kwa hivyo itai
Nikaa hata wewe pia una
Nakwambia hiyo pete kiingia mikononi kwake, hiyo pete kiingia mikononi kwake, si sote hapa tutalia.
Utalia na tunafaa kurudisha kwake.
Hiyo pete ina nguvu, atafanya mambo yake.
Wasema yeye waona ile kutandikwa ya jana.
Ndio imeleta matatizo.
Kwa nani?
Tangu aje pasta hapa na hili jipete lake ndio matatizo.
The only person anafaa kurudishiwa hii pete ni penye ilipitia.
Masharti
Hakuna maelewano, hakuna nini.
Masharti ya ambayo nilimpatia.
Hiyo pete izuie turegeshe kule kule hii.
Hii pete inafaa kurudi kwa mwenyewe.
Uregeshe.
Sasa kuna shida mliopata, alafu huyu wasema muiregeshe.
Bado
Sisi ndio wanamwambia huyu ajielewi.
Tutakupea uende. Tukupee uende na Urudi huko solo.
Hiyo pete. Nipe nitaregesha.
Tumia akili. Hii pete inafaa kurudi kwa mwenyewe.
Usimpatie huyu.
Hatumpei. Nani amekwambia tunampea? Nani amekwambia
hiyo pete mwanzo ni tukaichukua tukaiweke museum, hiyo si ya kukaa na mtu hiyo.
Hiyo museum ilikuwa ni hakuna watu.
Na hiyo pete hiyo
Nikuulize, hiyo museum inaenda ifanye nini museum?
Kae huko tu watu waione.
Watu waone pete hiyo pote ya nini?
Wajua huyu akudanganya
wewe mwenyewe imekufunga masikio siku tatu.
Ati imefunga masikio siku tatu.
Masharti yake hakuishika.
Sasa mimi
hakushika masharti huyu.
Masharti gani? Ni sharti moja tu nilivunja, kwani kuna
lengo? Hiyo ndio pete ulitumia mkiwa na huyu ndio mkaya.
Mama Hamisi
Nakwambia hiyo pete tunaitumiaga hii pete nyinyi, hii pete msimpe mtu hiyo.
Sasa hawa waitumia kwa ukahaba.
Ina maana yake. Si ukahaba.
Wanaume wawili kwa bibi mmoja.
Sio kahaba. Wewe mama nao na mdomo
Sasa huyo babu yako tunaweza
Huyu ni bibi ya nani?
Sasa hata hamuoni aibu mbele ya wavulana wenzenu
mpata.
Bibi ya nani? Wapi?
mkisema kwamba mimi na huyu.
Huyu ni bibi wa nani?
Wamjua wewe?
Nipe hiyo pete mimi.
Huyu ni bibi ya majini.
Wamjua wewe?
Angalia.
Kama wa majini kama wa nani wamjua wewe?
Hakuna kitu nakupea.
Sasa hiyo pete imekuwa yangu, huyu ni wangu na pete ni munipe mimi.
Weka huko.
Huu ni wangu, is that necessary?
We.
Ule wajulikana kwao.
Ah, wewe
Nini? 8 million uliitisha kupitia hii pete.
Enyewe ni kahaba.
Hiyo pete.
Ikaleta.
Ikaleta.
Nakwambia hiyo
Huyu mwanangu akaiba.
Unatuambia kitu ya ukweli ama unatuambia vitu zako.
Akaiba pamoja na hiyo pete. Nakwambia ule ukweli.
Nilitumia nani?
Usingezunguka mpaka nikafika hapa.
Wewe.
Wewe.
Eh.
Kome.
Wewe.
Uliza hiyo pete.
So in short, najaribu kukwambia, whatever you wish for comes
Milioni nangu 8.
Hebu nikione hicho kitu.
true. So wewe uliitisha pesa ukaletewa matajiri.
Lakini kinawaka moto.
Na si unaiogopa.
Tena vizuri.
Wewe unaona nini kiwaka hapa?
Wewe uone.
Mbona waiogopa?
Hii pete
Amba chukua uvae.
Hii pete.
Ichukua uvae.
Wewe vaa mwenyewe.
Mbona mnaiogopa?
Wewe mbona uvae? Wewe mbona uvae?
Wakati nitakupa mbona hukuiogopa?
Si muliitumia.
Kama nyinyi mnataka kunitoa
Muliitumia kufanya ukahaba. Si mlitumia kufanya ukahaba.
Wataka ufe kabisa.
Kwanza maadili ilitupeleka hiyo.
Kama nikufa nafana wewe.
Si mlitumia kufanya ukahaba, sasa hamuitaki.
Na nani?
Na wewe.
Bibi yako. Hapana.
Sisi mbona waniita mume wangu? Naambiwa hutaki kuita bibi yangu.
Wewe.
Mimi si mume wangu.
Sitaki mazoea na wewe.
Huyu hapa anaongea vitu na hata eleweki.
Sieleweki.
Nyinyi wote hamueleweki.
Mama Hamisi.
Unajua shida yenu ni moja.
Hawaeleweki.
Kuna kitu ulisema.
Washapata ya kwenda hera.
Ulisema ati hii pete huyu alikuambia ati ukivaa unakunja nini inafanya nini?
Eh.
Nilisikia siku nyingine ukisema kitu kama hapa, sijui ni juzi ama ni lini. Ati sijui ukikunja hii pete inafanya nini? Ulifanya nini ikakunja, nini ikafanyika?
Si akachapwa.
Hey. Wajua huyu huwa maneno yake ni ya uongo. Yeye kwamba fanya hivi ndo utapata hivi. Unaona? Sasa ukifanya sivyo, yani ni out of topic kabisa.
Anakuharibia kabisa.
Waona huyu?
Wao wataka waambiwe kila kitu.
Ule ukweli.
Wataka waambiwe ukweli wote ili uweje.
Si bibi yako.
Ndio maana ikaleta
Bibi ya nani?
Wewe pastor.
Mzembe wangu ama bibi yangu?
Najua wapi mimi?
Ni mzembe wangu.
Ndio imeleta madhara.
Wachana na mke wa mtu.
Hiyo pete ndo imeleta madhara yote. Na mwenzake ni huyu. Walidanganyana na huyu, oh, tuchukue hii pete maana nimepata kwa bibi yangu
Ya utajiri.
My friend, hiyo ulikuwa ati yeye anasema ati wewe vaa uwe dereva.
Sasa pete imegeuka majini.
Nakwambia venye iliponipeleka mahali. Ilikuwa Nakwambia
Si hamuulizi.
Sasa gari hiyo
Si ulisikia raha lakini.
Yeye Yeye hajui.
Si ulisikia raha. Si wewe na tamaa zako ndio za kupeleka huko. Kila kitu wewe ukiambiwa. Usho Yupo.
Yumo.
Wewe ulikuwa unaiongelesha ilifanya nini?
Wewe waijua masharti yake.
Unaiongelesha ilikuwa inafanya.
Kwa hivyo hata mtu akikwambia kula mavi utakula mavi.
Huyo sema kuna rafiki yake sijui yuko Tanga. Twenda Tanga tukachukua hiyo pete. Yeye bado ongea vitu vya kueleweka. Anaongea alafu baadaye sijui ana akaongea akafungua macho. Chini.
Nini ilimwangusha?
Hata mkaingia ndani ya bahari.
Mbona useme ile siku nyingine vile ilivyofanyika?
Goti.
Siku gani?
Wewe wajua penda kuficha vile vitu vyako ambavyo
Wewe mrongo wewe.
Kweli kuhusu hii pete, mbona useme ukweli?
Ongea kweli kuhusu pete.
Wakati ulitaka kuiba hii pete. Kaenda ukaniambia.
Aibu basi.
Wewe si ulikuwa nda mtomondoni wewe. Nda mtomondoni.
Aibu basi.
Wewe pete, wewe pete.
Anasikia mara yasikia kitu kitu kitu. Kitu.
Wewe ndio ulikuwa.
Unaambia tamaa huyu. Unakwambia tamaa itakuja kuponza huyu mzee.
Ndio maana unasema ni
Hii pete
Anasema ati mimi niliiba hiyo pete na yeye ndio
Uliiba hii pete bwana, alilegeza mwenyewe na asubuhi akaniambia bwana wewe
Ile siku
mwenyewe.
Jana
Hiyo pete.
Ile siku nilikuwa baba vitu nilikuwa nimeweka.
Kila akiongea tu kitu. Kila akiongea kitu. Kila akiongea tu kitu.
Uliona ile siku?
Nyamaza Zuchu.
Uliona ile siku?
Tamaa nakwambia zitakuponza.
Aliregesha na usiku mwenyewe mbio.
Zuchu, nyamaza.
Nichukue mbona nilitoka nayo kwangu.
Alirudisha mwenyewe mbio.
Lakini hata kama ni Zuchu, si wewe pia ulikuwa Zuchu hiyo siku.
Hakuna. Ni huyu.
Juzi ukilia
Ni huyu. Yeye pia alipigwa. Alipigwa kitu.
Lakini wewe ndio ulipigwa sana.
Ah,
Wewe ndio unalalamika kabisa.
Zuchu bro.
Nani anawafanyia hivyo?
Si walivunja masharti.
Nani anawafanyia na hiyo pete nini anafanya hapo?
Haibebeki bwana, hii haibiki. Hii haibiki bwana.
Haina aibu.
Haibiki, yani kuiba, huwezi kuiba.
Mbona uliiba?
Huyu mimi najua kidogo nilikuwa najua masharti kidogo.
Mbona uliyakosea?
Mimi kidogo nilikuwa huyu hajui masharti. Yeye haja yake yeye haja yake pesa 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 pesa.
Wewe ulificha ule ukweli.
Pete wewe hutaki mimi
Uishi. Si hii hapa uibebe baba.
Mimi niibebe. Nikamwambia sasa wewe ichukue hapa mwenyewe utajua mwenyewe. Akaichukua kaika kwa nyuma. Tulipokuja hapa baada ya sema pete niko nayo hapa. Ilikuwa
Mabrashi.
Mabrashi alikuja mbio kule kwa chini kamwambia rudisha hiyo.
Mbona waiogopa?
Waona.
Nini?
Alirudisha mbio.
Ona.
Haya.
Vile imenichoma.
Nikwambia mimi.
Chukua wewe.
Mpatieni huyu.
Nakwambia mwenzangu alipigwa nayo mimi hata sitaki.
Unaichukua hiyo.
Rudi hivi chukue pete. Si wewe uliiba?
Nani?
Si wewe?
Ona. Hadi imegeuka red.
Wacha shike yeye. Wacha shike yeye. Wewe pasta, si wewe ndo uliiba.
Ichukue hiyo.
Nichukue mimi.
Nani hiyo pete?
Mimi.
Yogopa ili
wewe mbona uchukue? Si uchukue.
Ichukue hii pete.
Chukua kule made.
Ndio pasta ichukue.
Huyu unashika huu mkono huyu ni
Yaani unachoma na moto, mimi pia niende nichome na moto. Mimi chukua na nichome na moto, wewe unachoma na moto, mimi pia niende nichome na moto. Na ndio hii moto. Wewe chukua hii kitu.
Wewe si uchukue manywele.
Na si wewe ndio ulienda uchukue.
Wewe.
Na si wewe ndio ulienda ukaiba uchukue.
Kwa nini usimwambie ustadi?
Nani?
Sijui wewe unafaa kuchukua. Nani aliiba huko? Si wewe ndio uliiba.
Nani sina wewe ulichukua kwangu ukaja nayo huko?
Chukua mzigo wako.
Nani ni mzigo wako wewe?
We.
By the way, chukua mzigo wako.
Ni babu yako ako hapo ndani ama nini?
Sijui.
Chukua mzigo wako.
Mimi naichukua hii pete. Namkabidhi huyu.
Ngoja.
Hebu ngoja. Hebu ngoja.
Ngoja. Ngoja.
Simu inampatia hii pete huyu. Haijui masharti yake.
Mbona wewe unaishika?
Naishika ni yangu hii. Hii ni yangu hii.
Hebu kaa huko.
Hebu ngoja, hebu ngoja, hebu kaa.
Uliibaje baba?
Alirudisha mwenyewe usiku.
Nataka nipatia yule. Huyu ambaye nimkabidhi huyu.
Mbona huyu anaishika?
Chukua hiyo pete, urudishe pale ulipotoa.
Njoo chukua hii pete.
Huyu pia alitumia, mbona upati huyu?
Hapana, mimi siwezi.
Siwezi nikampa.
Keti tu chini.
Angalia, njoo njoo.
Siwezi nikampa.
Shika ile kitu.
Ushike kitu yako. Wewe si ulienda nao.
Nani ambaye alienda nayo? Wewe ndio ulichukua kwangu mpaka ukaja nayo huko wapatia wenzako. Hivi wenzako wanateseka.
Hiki tumetuharibia maisha.
Ukiharibiwa maisha kwani ulilazimishwa?
Wewe ndio ukae chini kwanza.
Ulimlazimisha shamba?
Ulilazimishwa?
Wewe unakuja na vitu vya uchawi huku unasema tupeleke kule.
Kumbuka wewe pia ulishika hii pete.
Hapana, ni ya huyu hapa.
Kikiwa kibaya ndo ni changu.
Hata nichukua ati Utaiwekaje kwa hii kitu unaweka kwa mfuko wa suruali?
Kikiwa kibaya ndo ni changu. Wewe mwenyewe wasikia ulifanywaje? Ulifanywaje lakini wewe? Wewe ulikuwa pigwa live.
Alirudisha
Umevaa?
Toka huku.
Si hapa.
Mpeni pete yake.
Ina nini? Si hapa. Haina shida kwangu. Mimi nataka nimpatie huyu hajue. Kama wizi si mzuri, nampatia huyu.
Usimpe.
Nampa.
Mama usianze.
Mbona nilikuwa ananitesa huyu?
Pete yako kaa nayo.
Kama mali yako ni yako na umeyapata.
Hii ni yangu. Kwani mbona nilikuwa ananitesa miaka 10?
Vile vingine pia.
Wewe wacha kuweka finyo hapa saa hii bwana.
Wewe sikiza, sasa chako.
Bado.
Wewe Zuchu njoo hapa. Njoo hapa wewe Zuchu mbele za watu simame tukuone.
Kaa chini wewe.
Sio tuko ibe mapete za harusi huko. Alafu sasa zinatusumbua sisi.
Pete za harusi.
Tamaa zako.
Wewe pia ulitumia pete.
Wewe ndio ulikuwa una tamaa wewe.
Inafanya safari.
Wewe ulikuwa una tamaa wewe.
Mbona wewe ikuchomi hiyo kitu?
Hainichomi kwa sababu ni yangu.
Hawa watu walileta uchawi hapa kwa boma.
Haijui masharti yake hii pete.
Sasa hivi
Na wewe akili yako iko sawa kweli?
Wewe yako iko sawa.
Kwa bibi yako mwende zenu sasa.
Mimi niende wapi? Siendi popote. Mimi niko hapa.
Chukua mke wako
Haya,
Na kwa nini huko ambaye nyimo?
Chukua.
Na nani? Mimi huyo niende na Niende majini, mimi nina wachawi.
Mke wako. Majini gani? Si wewe pia ni mchawi.
Umepata pete gani? Wewe umeharibu kila kitu nimekwambia.
Mimi nimempatia pete
Wewe kaa chini.
Angalia sasa penye kitu.
Nini itafanyika?
Tamaa.
Kaa chini. Nini itafanyika?
Wewe kwani una babu yako akakupa pia pete nao?
Ananyamba nini? Mimi ndo nimempatia pete zimeanguka hapa chini imenichoma.
Mimi kidogo nilikuwa najua masharti. Wewe ndio ukafanya tukaharibu masharti.
Wakati nakupatia kwani huyu alikuwa yupo?
Sio ndo alinidanganya
Alikudanganya kivipi? Alikudanganya kivipi?
Wewe na wewe ni nini wewe? Wewe huwezi ona kitu ina shine.
Alikudanganya kivipi? Ama alikudanganya yule kama nani?
Can't you see sababu huwezi ona kitu ina shine wapi?
Si huyu.
Nani? Kwani nilimpatia pete huyu?
Mimi alikuwa nipa mapenzi sasa kanioni kama
Mapenzi gani? Ana mapenzi
Fanya hivi. Hiyo pete mimi sijui umepata pete yako. Sasa enda penye ulitoka.
Umempea kwa sababu gani hii pete?
Mimi siwezi kutoka, niko hapa mimi.
Mimi nimempea.
Uko hapa unafanya nini hapa? Na si ulishakujia pesa yako uende.
Mimi nataka milioni zangu 8 kwa huyu.
Haya, tokeni nyinyi sasa.
Haya basi chukua yeye uende na yeye.
Ni nini unajua wewe?
Mimi nakwambia
Kwa sababu pete nimeipatia hapa hapa na milioni zangu 8 nipatie hapa.
Wewe pia unafaa viboko sasa.
Milioni yako 8 ulitupea.
Nilimpatia huyu.
Ulipatia nani? Huyu, ulipatia huyu.
Kwenda mimi
Mbebe. Mwende na wewe chukua mke wako pande gani uende.
Mke wa nani?
Unataka nini?
Mke wako.
Mke wako.
Unataka nini?
Milioni 8.
Hata wewe unaweza kupatia bure huyu kabisa.
Kwani hii pete imetoka wapi?
Mimi nisaidie na nini? Ni mke wako.
Hii pete imetoka wapi?
Mimi nimekwambia nataka mke
Mke wangu.
Unaitoa huko kwa
Basi nendeni mkanichukulie milioni zangu 8 mulete hapa hapa.
Sikizeni sasa kwanza, sasa hii hakuna kesi. Kesi tumemaliza, ile mikutano tumemaliza, mmenikabidhi mke, si ndio?
Kichwa chako ni mzuri.
Si mtu wa tamaa huyu.
Wewe
Tuko kwenye mazungumzo ya muhimu, wewe unachofikiria ngono.
Tena bado watakabidhi.
Wewe uko sure hizo matuta zi affect brain zako?
Pete mimi ndo nitakuwa ni naye hapa. Mbona mwanangu?
Beba bwanako.
Mimi nakwambia mimi niko hapa.
Bwana yupi yule?
Huyu yuko hapa amesema na mimi hapa.
We. Bwanangu nani?
Ate?
Eti kwani usikii?
Si bwanako, anasema hiyo bwanako.
Bwanako ni mimi au ni wewe ama ni huyu?
Ona, fanya aje?
Amua wao.
Mbona hakushika?
Fanya aje?
Yaani shika hapa, kwani mtaka nishike? Si hata huyu nikitaka pia namshika. Huyu nikitaka pia namshika.
Bo.
Mtoto mzuri namna hiyo wewe.
Fanya aje?
Mtoto mzuri.
Umeshapata pete yako? Beba bwana yako.
Wataka nini hapa kwa baba yangu?
Mimi nimekwambia.
Angalia hawa wachukue hawa wafanye wafanyaji kazi wako hawa wasiende mahali
Pete nimepata hapa, milioni zangu 8 pia naizitaka hapa hapa.
Mwenye ulipatia pete na milioni 8 si huyu.
Basi nitakutia.
Gawa na we.
Nyote mwageuka misukule sasa, mabaki hapa mwatufanyia kazi mimi na huyu.
Wewe unataka kama hiyo.
Wewe mwenyewe tayari ni msukule wewe. Wewe tayari wewe mwenyewe msukule.
Geuza msukule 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 msukule. Yaani sisi
Wewe mimi si msukule, mimi nakulanga. Wacha ujinga yako. We, beba bwana, get out.
Hapana, unafukuza huyu ndo atafanya kazi ya kulima hapa.
Kulima gani?
Yeye ndo atalima huyu.
Wacha kujitetea. Wacha kujitetea. Umesikia?
Wewe una akili mbovu hivyo.
Toa pete.
Akili mbovu ni wewe. Wewe ndio uko na akili Wewe.
Wewe nao acha wewe mimi sikuongeleshi wewe.
Mali zake, mimi pia ni mali
Sikuongeleshi mimi.
Amekujia mali yake nini?
yake. Mimi pia ni mali yake bwana.
Amekujia mali yake nini?
Total deed.
Nini?
Eh?
Total deed.
Wewe patiana title deed saa hii.
Wewe kwani wewe ndo kusema.
Nataka total deed.
Yeye akiniambia
Sawa, ndo huyu. Mwambie akupe title deed.
Nataka total deed hapa.
Ya nini? Nguvu ya nini?
Ya shamba.
Ongea na nguvu, ongea haraka.
Nakwambia sasa tumeshaoana sasa.
Nini?
Mimi nataka total deed hapa. Unipatie total deed.
Zile nguvu zake.
Ongea na nguvu unaniambia
Nakwambia zile nguvu zake sasa hizi zimerudi.
nguvu za pete.
Nakwambia.
Sasa akitoa amri inafanyika.
Hapa angalia hapa tunaweza kupigwa, tunaweza kufanya chochote.
Dada.
Kila kitu hapa.
Unaona huyu? Huyu ako na milioni yako.
Nawaambia.
Unaona eh? Sasa haina haja si tu include kwa family matters zenyu. Huyu ndo bwana yako. Unaona?
Hapana wewe huyu si Wewe mbona unanikoroga?
Mchukue tu. Wewe bwana nyamaza.
Huyu mbona
Unafaa msinyamaze.
Ya kazi gani?
Ya nini?
Ya shamba.
Nini hiyo?
Mimi nimewambia huyu na nyinyi wengine
Unaona? Unaona aje? Unaona hii shamba? Hii shamba iko blessed na unaona? Na ukitoa hapa mambo itaharibika.
Hayuko kwa akili
Sasa kenye tu ufanye.
Waenda wapi?
Kenye tu ufanye. Chukua tu huyu.
Nani?
Huyu unaona huyu? Wewe kaa chini.
Wewe
Uende wapi?
Chukua tu huyu. Unaona huyu?
wewe hakuna.
Unaenda wapi?
Sasa nyinyi nyinyi mnataka kuniambia nini?
Umetuma nini?
Wewe unamtuma kama nani?
Nakuja kukwambia.
Namtuma kama mtu.
Sema bwanangu.
Aende afanye nini?
Akachukulia total deed.
Akalete nini?
Total deed.
Akalete nini?
Total deed Ya shamba.
Ya nini? Shamba gani?
Oh, si hapa. Kwani hapa niko wapi hapa?
Wewe nakwambia ongea kitu inasikika.
Sasa title deed ya nini wewe?
Utayaona.
Kwani hujui?
Hii shamba tulinunua mimi na mume wangu.
Utayaona wewe.
Wewe sasa title deed zimekujaje?
Wewe ngoja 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 ngoja.
Wajua.
Zimekujaje? Muulize bwanako kama ni milioni nane.
Kwa sababu ya hii pete, kwa sababu ya hii pete.
Pete ina nini?
Ina nini? Kwani hujui?
Wewe ongea haraka.
Kwani hujui hiyo pete?
Sasa niongee nini?
Wewe hizo milioni 8 ulizipeleka wapi?
Milioni 8
Macho meusi wewe hata Mwambie ukweli huyu.
Ma.
Milioni 8 tulikula mimi na wewe.
Kwani mimi peke yangu
Ulikula mimi na wewe.
Wapi?
Si ulikula wewe.
Wapi?
Ukula hiyo milioni 8.
Sijakula nini? Sijakula milioni 8.
Sijui.
Hii kiwanja ulinunua nani?
Na mimi simuoni.
Unajua kitu unafanya?
Sijui.
Wewe bibi yako mchawi wewe.
Huyu ni mchawi huyu mwanamke.
Yaani unasema nini kuhusu pete?
Hata si mchawi.
Mchawi ni yule
Unasema nini kuhusu pete?
Pale.
Kwanza mwanangu si mchawi.
Wewe wewe pete inafanya nini?
Mchawi ni pasta.
Hii pete.
Eh.
Baba. Hata hapo tulipo waweza geuza wanyama sasa hivi.
Na nani?
Sisi tulikuwa
Fanyaje? Chukua mume wako uende na yeye.
Una utaki wewe?
Wewe, mimi sina bibi kama huyu.
Chukua mume wako uende na yeye, sisi wachana na sisi.
Baba tena usisimame karibu na mimi na taza umana sasa hivi ndugu yangu wewe.
Rudi na mke wako, mke wako anataka kutuletea mambo zenu za
Haya mambo ndo nilikuwa napitia mimi kupigwa usiku. Silali mimi.
Wapigwa kwa sababu gani? Wapigwa kwa sababu gani? Nimekwambia.
Nawe bwana. Niache hayo bwana. Au mambo yalisha.
Wewe tuoni kama wewe ni mtu wa kawaida.
Niko sawa mimi.
Ndio huyu. Eh?
Ndio.
Ndio huyu.
Niliwaambia.
Wewe ini usikuwa umeleta title deed hapa wewe. Usikuwa umeleta title deed matutu.
Yaani baba Hamisi wewe umeenda kuchukua title deed. Wampatie huyu mwanamke. Ha? Sinaongea na wewe.
Kumbe hii pete yako ni ya uchawi.
Si uchawi.
Ni nini?
Naijua mimi mwenyewe maana yake.
Sasa maana ya kwenda kuchukua title deed za watu. Hii pete yako ya wizi.
We.
Si ya wizi.
Hii ndio karatasi inabebanga title deed.
Ni kila kitu kiko ndani.
Secretary uko wapi?
Ulikuwa umebadilisha.
Ulikuwa ukijifanya mdomo Kubadilisha kila kitu.
Unaona ujinga.
Mimi hata sijui nifanyeje.
Kiko hapa ufanye
Ufanye nini na bebanga?
Ndio hii ndio ninayobeba.
Na si umnyang'anye.
Basi simnyang'anye.
Si umnyang'anye mama.
Usinishike.
Mnyang'anye wewe.
Mnyang'anye mama na Ulikuwa ukinitukana.
Si secretary wewe.
Mimi nimeenda kuchukua kubadilisha kila kitu.
We.
Hapa hakuna chako.
Umekuja kama akili yako imeruka.
Ujue kiingia
Akili yako imeruka wewe tourist.
Hapa nyumbani hata wewe.
We, chukua hiyo kitu.
Sasa wewe kama mama, hebu nini?
Title deed.
Anza kuchukua.
Chukua wewe.
Kwa nini na wewe mtu mzima?
Si secretary wake huyu hapa. Ngoja, si secretary wake hapa. Secretary yuko wapi?
Ulikosesha na pale juzi ulikuwa unafanya mdomo wako.
Nenda ni mumeo.
Ulikuwa wajiamini wewe.
Haya ngoja hapo kwa mume total deed plot zinaenda.
Na wewe utaishi wapi? Utaishi wapi?
Ati? Ala? We. Huyu mtu hayuko kwa akili yake.
Yuko kwa akili yake kweli?
Huyu hayuko kwa akili yake. Hii ndio kazi ya hiyo pete.
Nilikwambia.
Ujue hii boma uchukui.
Nilikwambia
Kama hii boma uchukui.
Kwa nini na toto
Hauendi nayo hii hata kama na hicho hata kama siwezi kukushika wewe nitakutafutia.
itaenda kwa sababu
Nakwambia
Huendi nayo hii. Yaani baba Hamisi wewe kweli.
Hii imeingia kwangu
Hayuko.
Anawekwa bubu, unaona hata aongei.
Hayuko huyo.
Ona venye anazungusha macho kama
Huyo hayuko, mtoto wako hayuko.
Sasa haya mambo yote muulizeni huyu ndiye ambaye yajua kila kitu.
Jamani tushaumia. Bwana sema sema.
Unajua nini?
Wewe unaoka
Unajua nini?
Mimi najua hizi total deed documents zote ziko hapa ndani.
Kwa hivyo mlikuwa wewe, huyu ni bibi yako ukweli. Huyu ni bibi, ongea ukweli hapa haraka.
Wajua ndugu yangu mimi sitaki
Kwa hivyo wewe sasa hii ni chama yenu, hii ni chama yenu, hii ni chama yenu, ni chama yenu hii.
Wewe unaona
Ni chama yenu.